Mimi sitaki kuzungumzia history. Huyu mimi na tatizo naye kwenye katiba. Shughuli mimi nimehangaika, nimeingia na mshukuru Mungu kwenye kazi hii kwenye umri mdogo, halafu tunaonekana sifuri. Unaanza kuwa sifuri kijana, unaenda wapi? Halafu namjua ni huyu amesababisha. Alikasema mimi sikubali, sikubali, sikubali kabisa kabisa, mimi sitokubali. Huyu hafai kuwa rais wa nchi yetu. Na abishe. Na mimi nimeweka wazi tu, nasema abishe. Juzi anakuja hapa anasema eti mimi ninataka serikali tatu ambayo itatoa Zanzibar mamlaka kamili. Unajua maana ya mamlaka kamili? Kama ninyi mnacheza na nchi hii, ni uamuzi wenu. Hakuna nchi moja itaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Zanzibar itakuwa na mamlaka kamili na Tanganyika ina mamlaka kamili. Nchi yetu moja iko wapi? Huyo anakwenda Zanzibar kwa sababu wanasiasa nao kule ambao zina stori nyingine, unawahadaa Watanzania wanaoishi kule, unasema nitawapatieni mamlaka kamili. Sasa nawauliza nyinyi, ukishakuwa na mamlaka kamili Zanzibar, una mamlaka kamili Tanganyika, Tanzania iko wapi? Tufanye siasa lakini tusipinde ukweli. Mimi sina matatizo naye, lakini akisema uongo na mimi nitashughulika naye nikiwa mdogo mdogo hivi hivi. Nafikiri kila siku mimi sinazungumza na tunazungumza na watu wenzangu wa Ukawa, na ndio maana watu wa Ukawa huwa nawaambia mimi nimefanya kazi na watu wa Ukawa kwa moyo mkunjufu. Mimi nimekuja hapa, wamenialika vijana wa vyama vya siasa vyote hapa, na ninawaambia mara zote mimi ni mtu wa CCM, sikufuata uongozi CCM, sikufuata kitu chochote, sikumfuata mjomba wangu wala baba yangu. Ninasimamia maslahi yenu tu, kwa sababu nilipewa heshima hii kutoka kwenu. Sasa Ukawa inaanza, naona sasa yule bwana amepanga timu yake vizuri. Tukasema okay, sawa, hawa Ukawa kwa sababu hawaijui rasimu, basi tutakuwa tunawasaidia. Kwa hiyo tume ilishavunjwa, kwa hiyo tukabakia marafiki wachache wana CCM. Kwa na hii nimeisema sehemu nyingine, na akakanushe, mimi nasema hapa kwenu tena. Hizo hotuba wanasoma za rasimu, mimi nimeandika nyumbani. Anapiga simu Mbatia, Polepole, Mungu akubariki sana. Sasa kesho tunataka hotuba ya kuhusu maadili. Huyu Mbatia anafahamu kwamba anayetukwamisha ni huyu hapa, anataka urais kupitia CCM. Andika mahotuba we miezi mitatu. Alafu juzi eti nasikia huyu mtu tulikuwa tunajua ndio adui wetu namba moja, ndio jemedari wenu. Unajua maana yake nini? Unajua sio tu mfuasi. Mimi sikuwa mfuasi wa Ukawa, mimi nilishirikiana nao tukijua huyu ni tatizo. Halafu watu nilioshirikiana nao wamenigeuka, mtu adui yetu wamekuwa rafiki yao. Lugha nzuri, hawa ni wasaliti. Wamenisaliti mimi ambaye niliamua kujitoa sadaka mbali na urafiki wangu mzuri na mkuu wa nchi. Si ningekaa kimya? Kwani mimi nawajua? Si ningekaa kimya tu? Baada ya tume nikatulia, nikamwambia mzee, nakushukuru, kazi ile imeisha, kama kuna nyingine basi utakapoona inafaa. Kwani nyinyi, mimi ni kila inawahusu? Nikakataa hayo yote. Nikasema tushughulike na ile wananchi. Alafu leo mnasema huyu ndio jemedari. Hii nchi ya namna gani? Hivi huyu mzee angerudi leo angewaambia nini hapa? Alafu nasema sikiliza, sasa mmeshanifanya nizungumze na watu wengine, na viongozi wangu mnisamehe. Huyu mzee anasema tuseme kweli. Akawaambia mwaka 95 baada ya vuguvugu la huyu na kundi lake, akawaambia sikilizeni CCM, msifanye mchezo. Watanzania wanataka mabadiliko. Akafafanua akasema Watanzania wamechoshwa na rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa ikishamiri huwezi kupata dawa.
Haijawa chama, hakijafika kuwa chama cha matajiri, na utajiri usitumike kununua au kupata uongozi, kwa sababu aliwaona hao vijana walichokuwa wanafanya, nunua watu, nunua watu, yani hivyo. Sio siri, iko wazi, inafahamika. Akasema chagueni mgombea. Iko hotuba inarushwa kwenye TV. Tatu, akasema ukabila isiwe kigezo cha kumpata kiongozi. Na nne, akasema udini isiwe kigezo cha kumpata kiongozi. Rushwa, lile jambo la kwanza, leo imekuwa ufisadi. Na ninawahakikishia kwenye nchi hii wale watu wanafanya mambo haya na kuratibu mambo haya ya ufisadi, yaani wala si watu wengi, wale wenyewe wataalamu wale, wala si wengi, na ni marafiki, na huyu ni kiongozi wao, ndio mjanja tangu zamani. Si hawa wanajua kwa CCM. Halafu leo sisi watu masikini tunageuka na kusema bora nchi hii achukue tajiri kwa sababu hawezi kuuza. Hey. Sawa, sawa, si tatizo. Unapofika pahala watumwa wanasema bora bwana aendelee kututawala kwa sababu mtumwa mwenzetu atatusahau, ujue kuna tatizo. Ni tatizo kubwa kabisa la kitaifa. Leo hii vijana wenzangu tunaulizana hapa, na mnisamehe kwa sababu imebidi niseme hivi, kuna watu wawili bado sijawasema. Tunasema tunataka mabadiliko kweli, na wauliza ninyi, ili kuna mabadiliko mengine makubwa kuliko rasimu ya Warioba?
Hiyo hiyo tu, moja tu.
Nauliza, hivi kuna mabadiliko makubwa yaliyokuwa yanapendekezwa kuliko rasimu ya Warioba?